Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, wachezaji ambao kwa siku hizi za karibuni mashabiki wa Simba pia mnakuwa kama mna wasiwasi nao na performance ambazo wanazionyesha. Lakini Mwamba wa Lusaka juzi kati, utovu wa nidhamu ulisababisha awekwe nje kidogo, asipewe nafasi ya kucheza kwa sababu za kinidhamu. Vipi kwa wachezaji hawa wawili ndani ya Simba? Unadhani muafaka wa wachezaji hawa ni upi, ambapo baadhi ya wana Simba, mashabiki wa Simba wamekosa imani nao kwa kipindi hiki?
Wachezaji, kila mchezaji anakosa imani na watu. Sio Chama na Saido peke yake. Atakuja mwingine atakwambia mimi simtaki Manula, atakuja mwingine atasema mimi simtaki Kanute, kila mtu anakuwa na maoni yake. Na vitu hivyo vinaongeleka. Chama kuli ilitokea akawekwa benchi kutokana na utovu wa nidhamu, lakini nafikiri uongozi ushakaa naye, washaelewana. Alikuwa na kuwa peke yake, alikuwa na pamoja na Kapama. Kapama ameonekana na usajili wake nao Simba wameusitisha kabisa. Chama bado mchezaji mzuri. Saido ni mchezaji mzuri. Unaona kocha anazidi kumtumia kila mechi anayocheza, kocha anamtumia sana Saido. Ikifikia wakati wa kutoka, tunafikiri uongozi utatoa kauli. Sasa hivi ni maneno tu ya watu kama hivi. Mimi sasa nikasema tu bana Chama anafukuzwa Simba. Lakini kweli Chama kafukuzwa? Au kwamba Chama hana mapenzi na mashabiki wa Simba, sasa wana mapenzi yao. Je, wapenzi wote wa Simba wameulizwa ambao wako karibu milioni 30 wakasema wote hawamtaki Chama? Ni kauli tu ambazo zipo kwenye vijio ambazo watu wanakaa tu kwenye makundi na nini, wakaokea mtu akatoa maoni yake. Lakini mimi ninachofikiria, nachoona kwamba Chama na Saido bado ni wachezaji wa Simba. Kama watatoka, nafikiri uongozi utatupa taarifa kama ilivyotoka Baleke, kama toka Fili, nao watatoka. Na sio kwamba watakaa Simba milele. Simba itabakia Simba. Wachezaji wengi wamekuja wageni wameondoka, wazao wamekuja wameondoka, wameacha Simba iko pale pale. Kwa hiyo ikifika nafasi ya Chama kuondoka atatoka, ikifika Saido nafasi yake kutoka atatoka. Lakini Simba itabaki pale pale. Kwa kipindi hiki bado wachezaji wa Simba. Hizo kauli ambazo zinaongelewa tuziachie, tuziache mtaani. Viongozi nafikiri wanajua zaidi kuliko sisi. Mimi siku zote nasubiri kauli ya viongozi kwamba bana sasa tunasitisha mkataba na Kapombe. Tunasitisha mkataba na Mohamed Hussein. Na tunaona kabisa kwamba toleo lipo kwa viongozi, Simba hapo ametoa. Mimi ndio najua kwamba sasa mchezaji kweli kaachwa. Lakini kwa kipindi hiki acha watu waongee. Ni kipindi cha kuongea kwa sababu ligi kwanza imesimama. Kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze na tuangalie, kwa sababu ni dirisha dogo. Hatuwezi jua, labda dirisha kubwa, labda ndo watatoka, au labda Simba wameona bora wasubiri ba Chama na Saido wafikishe mkataba wao uishe ndo waachane nao, kwa sababu kama Chama kabisa kabakiza miezi 6 nafikiri. Saido nafikiri hivyo hivyo na miezi 6. Kwa hiyo labda wanafikiria kwamba baba mkataba wao ukiisha labda waache, lakini mimi sifikiri hilo mpaka nipate ripoti kamili kutoka kwa viongozi.
Ni kweli kwamba wana Simba kwa sasa hivi Chama hamumchukulii kama Chama yule ambaye alikuwepo kwenye misimu mitatu minne iliyopita nyuma. Yaani mnamchukulia mchezaji ambaye wanakuambia kwamba unapozungumzia Simba uko unamzungumzia Chama, ndio mfalme. Na baadhi ya maneno ya mashabiki wa Simba walikuwa wakisema ya kwamba ni bora aondoke kocha lakini Chama abakie. Kwa sasa hivi wana Simba vipi? Chama Benchika. Benchika inaeleza ya kwamba anataka uvunje ufalme wa Chama pale Simba. Haya, kwenu nyie, ni bora Chama aondoke Benchika abakie au Benchika aondoke Chama abakie?
Mbona kocha ashaondoka? Kocha ashaondoka.
Kwa Benchika sasa hivi, sababu Benchika ndio kalianzisha.
Benchika hajalianzisha. Benchika anafuata yeye anachotaka, kila mchezaji afuate misingi ya uchezaji. Yaani kila mchezaji afuate misingi ya uchezaji. Kwamba wewe ni mchezaji wa Simba, unatakiwa uripoti kambini. Tumevunja kambi, kambi itafunguliwa Jumapili saa 2 kamili mbona umefika kwa ajili ya kuanza programu za kocha. Bana Simba kocha anasema mazoezini tutaingia asubuhi saa 11:30, programu inaanza. Kwa hiyo mchezaji kuanza kuripoti saa 11, 11:30 tunaanza programu. Mchezaji anakuja saa 12. Tayari kocha kashaanza programu yake nusu saa nzima au hata dakika 10 kashaianza ile programu yake. Kwa hiyo unataka kwamba sasa aache ile programu aanze upya kwa ajili yako. Benchika hiyo alikataa. Kashawaambia wachezaji mimi nataka hiki, nataka programu yangu mimi Tunaanza mazoezi saa 12 mpaka saa 6. Saa 6 tutapumzika, hivi ni saa 8, saa 10 tutaingia mazoezini hivyo. Kwa kila mchezaji atambue hivyo. Sasa mchezaji kama Chama ni mchezaji mkubwa sana. Ni professional. Nafikiri anajua maana ya misingi ya uchezaji. Nini kocha anataka. Kwa kama sasa mchezaji kama yule afu unaonyesha wewe ndo unakuwa mfano wa tofauti, je, wale wachezaji wengine wadogo?
Kwa hiyo sasa hivi kwamba ile kauli ya Chama abakie kocha aende, kama wana Simba sasa mnaifuta sasa, bora Chama aende kocha abakie.
Kinachofanyika sio Chama abakie au kocha abakie. Mimi ninachofikiri ni kwamba mchezaji kama mchezaji ni mwajiriwa, kocha naye ni mwajiriwa. Wote wafuate misingi ya kazi yao. Usione kwamba wewe tayari umeshika una ufalme wako. Ndio vitu vingi ndio vinawachinja wachezaji wengi sasa hivi. Kwamba mimi ni mtu fulani kwenye timu. Mwisho wa siku unashindwa kucheza mpira kwa sababu una jina fulani. Mpira upo hivyo. Mpira uko uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika, wewe ukiwa mkubwa sana, unatafuta timu kubwa zaidi.
Lakini unavyomwangalia Mwamba Lusaka pale Simba, unadhani kuna umuhimu wa kuendelea naye misimu miwili mbele, ama unaona kabisa kama Simba itafute mbadala sasa msimu ujao, pengine Chama akatafute changamoto sehemu nyingine?
Wachezaji wengine wanasajiliwa siku hadi siku, tunapunguza wachezaji kigeni, tunaongeza wa kigeni. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye atakava, atacheza vizuri katika kocha kama akimkubali, atacheza. Mbona Chama sasa hivi anaanza sabu? Watu tuko muona Onana sio mchezaji mzuri. Umeona Onana karudi yuko vizuri sasa hivi, si ndio? Kiasi kwamba Onana anaanza, Chama anabaki nje. Ni kocha akamuona Onana yuko bora kuliko Chama. Onana yuko bora kuliko Chama. Luis Miquissone alikuwa kashapotea. Umeona sasa hivi Miquissone karudi vizuri. Kocha anamjaribu kila mechi anacheza. Mapinduzi Cup kacheza mechi na kila kiingia watu wanashangilia. Watu wanakuwa kweli Miquissone kaingia uwanjani. Timu na timu unaona inabadilika. Kwa hiyo hata mchezaji yote ambaye uko Simba ukipata nafasi itumie. Ukikosa nafasi akicheza na mwenzio akikava ile nafasi kuitoa inakuwa ngumu. Kwa hiyo hata Chama ajue hilo. Tulikuwa tunaonana anaanza kumsumbua. Haya, kaongezeka Babakari, so Sari yuko pale. Kaongezeka yule Freddy yuko pale. Kaongezeka Papa Omar yuko pale. Umeona wote ni wa kigeni. Na wote wanataka nafasi ujue. Kwa hiyo wewe ukitaka kusema una jina lako, utabaki na jina lako. Kinachotakiwa ni kuonyesha bidii mazoezini ili kocha akupe nafasi, aseme kwamba sisi ndio tuseme Chama ndio mzuri au kocha ndio aseme. Sio wewe useme Chama mimi ndio Chama. Sisi ndio useme yule ndio Chama.
Okay, kwa Saido Ntibazonkiza inaelezwa kwamba kulikuwa na mvutano kidogo. Wapo wengine wanakuambia kwamba Saido abakie, wengine wanakuambia kwamba Saido aondoke. Mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba taarifa za ndani inaelezwa kwamba Saido Ntibazonkiza hataondolewa katika dirisha hili dogo. Pengine watu mpaka dirisha kubwa ndio wanaweza wakamuondoa. Kwa Saido Ntibazonkiza, kwa kile ambacho anaonyesha na Simba, unadhani anakiofa kile kitu ambacho na Simba mnakihitaji?
Saido ni mchezaji mwenye umri mkubwa. Lakini unaona spirit yake ni kubwa kuliko wachezaji ambao wana umri mdogo kupita yeye. Ni mchezaji ambaye anajituma, ana nidhamu kwenye kazi yake, anaipenda kazi yake. Ingawa sisi tunamuona Saido, kuna kipindi unaona kwamba akili inataka, mwili hautaki. Lakini ni mchezaji ambaye anajituma, anaonyesha speed yake, timu inafungwa anasikia uchungu. Wewe mchezaji wa kigeni unafunga, unakosa goli la kuipa timu matokeo, baada ya kusikitika unacheka. Yaani unafurahia kitu cha kukosa goli. Sisi tukonaje? Kwa ni bora ule ambaye tunasema Saido ambaye akili inataka mwili hautaki, lakini anaonyesha speed kubwa kwenye mechi zake. Ni bora kuliko wewe mchezaji ambaye unajiona wewe una umuhimu zaidi kuliko Saido. Una umri mdogo alafu una umuhimu zaidi kuliko Saido. Kwa hiyo ndio maana unaona mashabiki, hata kocha labda na viongozi wameona kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye usajili wa dirisha dogo, hao wachezaji tuwachukua, je, ni kweli watakava kwenye zile nafasi ambazo tumewasajili? Sasa inawezekana ukamtoa Saido ukamtoa mtu mwingine, afu wachezaji ambao tumewasajili wa kigeni baadaye wakashindwa kuendana na mfumo wa kocha, tukafeli. Kwa lazima Saido abaki, Chama mwana kabaki na kina Kanute mabaki wawepo pale, ili hata kama itatokea wale wawepo.
Kwa mastriker tunao, ndio maana tumechukua kina Kibaraka tu wadogo wale, tumemchukua. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa hilo. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi na mashabiki, sisi yani viongozi na mashabiki, sisi tunaangalia benchi la ufundi na wachezaji wao jinsi walivyojipanga, na wachezaji wajue kwamba wanaitumikia Simba. Simba ni timu kubwa sana, sio timu ndogo. Kwa hiyo unapocheza Simba lazima una nidhamu ya kuchezea Simba. Kwanza kuna wachezaji ambao wanatafuta nafasi kuja kuchezea Simba wanakosa. Na ni wachezaji wakubwa. Hata ukiwauliza kwamba profile, akiangalia profile ya Simba ni kubwa. Umeona kilichotokea kwa Chasambi. Chasambi alikuwa anatakiwa aende Singida kwa maelezo ya meneja wake alivyosema. Chasambi kutoka Singida na Simba, akaona ni bora aende aje Simba, kwamba atacheza akiamini kwamba iko timu kubwa, anaamini kwamba anaweza kupambania namba, anaamini kwamba anaweza akatoka kwenda kucheza nje ya nchi kutokana na jinsi atakapocheza akiwa Simba. Kwa hiyo yuko pale, angalizo tu ni kwamba kaingia timu kubwa, anatakiwa aonyeshe uwezo mkubwa kwa sababu ili kupambania upate namba. Kwa sababu umeona kocha alivyo, kocha haangalii jina, kocha anaangalia upambanaji wako mazoezini na uwanjani unampa matokeo gani ambayo yanamfanya yeye akupange uwanjani.
Yeye akupange zaidi.